Sasa hivi tumeimprove, sasa hivi tuko Toronto.
Haya ndiyo baadhi ya mafanikio yakiwasilishwa na mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri.
Sisi tunasema kwamba sifa zimwendee Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee zimwendee jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Palikuwako na hospitali hapa ya Kitete ambayo ilikuwa inakuwa kama kijiji cha ujamaa, kwa sababu halmashauri ya wilaya ya Uyui ilikuwa haina hospitali ya wilaya. Tunavyo vituo vya afya vipatavyo 14, na vituo hapa simaanishi maeneo yanayotoa huduma, na maanisha health centers. Na katika vituo 7 sasa hivi upasuaji unafanyika katika mkoa wetu wa Tabora katika vituo vya afya.
Mbunge wa jimbo la Manonga Sefu Gulamali na George Kankunda, mbunge wa jimbo la Sikonge, ni miongoni mwa wajumbe wa halmashauri kuu, na haya ndiyo maoni yao.
Tunapongeza serikali kutuletea fedha kutoka serikali kuu, lakini zile tunazokusanya kwa wananchi ndio changamoto za kwetu wenyewe. Tuisaidie serikali kuu katika kutimiza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika maeneo yetu.
Naamini kwa utekelezaji huu, kwa taarifa hii ambayo imesomwa leo, ninaamini mwaka huu 2020 ushindi wetu wa udiwani na ubunge na urais utavuka mipaka ya nchi, utakuwa ni wa kimataifa. Asante sana kwa
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uyui Saidi Ntahondi na katibu mwenezi CCM wilaya ya Igunga Anwali Kashaga maarufu kwa jina la Igogo lya Hakaya, maoni yao wanaelekeza katika sekta ya barabara na afya.
Kuna haja ya kamati ya siasa mkoa kupeleka maombi maalum kwa ajili ya kusaidia matengenezo ya barabara katika mkoa wa Tabora na halmashauri zake. Naomba kuwasilisha. Asante sana.
Kuna wananchi wana uhitaji wa hati za kimila, lakini pia watoe elimu kwa wananchi wa namna na gharama na faida pia ya kuwa kumiliki hati aidha za kimila au hizo za kurasimisha makazi.
Na hili ndiyo neno la mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora Hasani Wakasubi.
Hii mikopo inatolewa bila riba, sio ruzuku, ni mikopo. Maana yake lazima chama kisimamie, kivifahamu hivyo vikundi vilivyokopa, kisaidie kusimamia waliokopa warejeshe, ili na wengine wakope. Sio ruzuku, ni mikopo. Na nyie wenyewe wenzetu wa halmashauri, mkificha mikopo hiyo kwenye chama, mtapungukiwa na watu wa kuwasaidia kusukuma mikopo ilipwe.
Idi ni Dudu, Fresh TV.